Ni Mungu wa Biblia. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu wa kweli ambaye jina lake ni Yehova Yahwe, na vile vile nataka niweze kuwakaribisha kila mmoja ambaye anatufuatilia mahali popote mlipo, na hii si mara yetu ya kwanza kujadiliana na Waislamu, ni ya kwamba tunajadiliana kila wakati na tunajadiliana kwa upendo, na baada ya kujadiliana tunabaki vile vile na upendo huo huo. Leo tumeweza kuweka mada kwenye meza ambayo inasema Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Na kwa wale ambao hawajaweza kubahatika kusoma Qur'ani, pengine wanaweza wakashangaa ni kitu gani hiki ambacho tunataka kuongea. Bali wale ambao wamesoma Qur'ani na sio Waislamu, basi wanaelewa ni kitu gani ambacho tunakusudia kukisema. Kwanza, Mungu wa Qur'ani kwa mujibu wa Wakristo si Mungu wa kweli. Na ukiona Mkristo yoyote anasema Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu ni wa kweli, jua ni Mkristo aliyechanganyikiwa. Na hatusemi Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli kwa ajili ya kumuonea. Tunasema Mungu wa Waislamu sio wa kweli kwa sababu tuko na hoja. Na huyu Mungu wa Waislamu ana kitabu kinaitwa Qur'ani, na ako na mtume wake anaitwa Muhammadi, ambaye mtume wake huyu Muhammadi ana maneno ambaye aliambiwa na Mwenyezi Mungu wake, na hajaandika kwenye Qur'ani, ameandika kwenye hadithi zingine ambazo haziko ndani ya Qur'ani. Na kwa hivyo tutaweza kutumia hiyo hiyo Qur'ani pamoja na hadithi zake, maana kile Muhammad anasema ndicho cha Mungu wake. Kwa hivyo hatuwezi tukasema hiyo ni ya Muhammad, hiyo si ya Mungu wake. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu ndiye Mungu wa Muhammad. Kitu ya kwanza nataka niweze kuangalia sifa, na mtu yeyote aliye na akili zake timamu lazima ajue ya kwamba sifa za Mungu wa kweli lazima awe muumbaji. Na ninaposoma kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna mahali Mungu wa Waislamu anaongea, hakuna. Kile ambaye anafanya anasema aliambia mtu malaika. Kwa hivyo yeye mwenyewe hasemi, anatumana. Kwa hivyo hata Waislamu sauti ya Mungu wao hawajawahi kusikia wala hawajui. Ni vile wanamsingizia ati anaongea Kiarabu, lakini ni kumsingizia, hawana habari. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kuangalia ni hoja, tena hoja za msingi ndani ya hiyo hiyo Qur'ani. Kitu ya kwanza, hebu nisaidie Qur'ani 92 kuanzia 1 hadi 3. Hiyo ni hoja ya kwanza ya kwamba yeye mwenyewe hata kama anatumana, anatumana akiwa anakusudia Mungu mwingine, hakusudii mimi mwenyewe, bali anakusudia Mungu mwingine. Maana hasemi ya kwamba ukienda uambie mimi ni Mungu wa kweli, hapana. Anasema ukienda uambie yeye. Unaona eh? Hebu soma andiko hilo.
Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Aha.
Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Hayo ni maneno ya Mungu wao. Anasema anaapa kwa kila kitu
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba
na kwa mchana uangazapo. Kwanza hapo ndio kwenye pointi, anaapa kwa aliyeumba.
kiume na kike.
Kwa hivyo pointi yangu kwamba Allah anaapa kwa aliyeumba. Kwa hivyo yeye hajaumba, na kama hajaumba basi pia yeye ameumbwa, na kama ameumbwa lazima awe na sifa za kiumbe. Kwanza kiumbe kinahitajika kunusuriwa, mpaka Allah anasema mtakaponinusuru na mimi nitawanusuru. Hawezi kuanzia kunusuru watu, anataka anusuriwe ndio yeye aweze kunusuru watu. 47:7 Qur'ani, na ikiwezekana tafsiri ya Ali Barwani, ya Barwani, sio Farisi. Na ni kwamba Allah anasema ya kwamba mkininusuru mimi na mimi nitawanusuru. Kwa hivyo Allah anataka anusuriwe. Anataka anusuriwe, nusura. Anataka nusura Mungu wa Waislamu. Kama anataka nusura Mungu wa Waislamu, atakuwaje Mungu wa kweli wakati anataka nusura? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Enyi mlioamini mkinusuru. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi. Labda niletewe Qur'ani nyingine itakayepinga hii. Kwanza tuulizane sasa ni gani ya kweli?
Maana hiyo Qur'ani inasema mkinusuru, mkifanyaje?
Mkinusuru Mwenyezi Mungu
Mkinusuru Mwenyezi Mungu.
naye atakunusuruni.
Kwa hivyo Allah anasema anataka anusuriwe. Kwa hivyo anataka nusura.
Naam.
Sasa mtu ambaye anataka nusura ni kiumbe ama ni muumbaji? Jawabu ni kwamba ule ni kiumbe. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu leo atajulikana hadharani dunia mzima, huyu Mungu wa Waislamu ni kiumbe, maana anataka nusura. Na pili, anasema haki ya Mungu. Sasa anasema haki ya Mungu na yeye ndiye Mungu, na anasema haki ya Mungu. Kama unabisha, soma Qur'ani 16:63. Anasema haki ya Mungu. Sasa kama anasema haki ya Mungu, anasemaje haki ya Mungu na yeye ndiye Mungu? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, wallahi,
Ndio. Una sababu jina walahi ni lugha gani?
Kiarabu, kwa jina la Mungu, la Mungu,
Maana yake Kiswahili. Kwa jina la nani? Kwa hivyo Allah anaapa kwa jina la nani?
la Mungu.
Allah anasema walahi, haki ya Mungu. Wallahi. Sasa atasemaje wallahi ambapo yeye ndiye Mungu? Tena anasema namshukuru Mungu, huyo huyo Allah. Anasema namshukuru Mungu kwa andiko gani? 39:29 kitabu cha Qur'ani. Ni ya kwamba Allah anasema namshukuru Mungu. Sasa anamshukuru Mungu yupi wakati yeye ndiye Mungu? Hebu soma. Ndiyo.
36:29 inasema basi hawakuangamiza kwao.
Ndiyo. Chap chap chap. Ndiyo. 39:29 Qur'ani.
Samahani, 39:29 inasema hivi katika 39:29 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, twende.
Alhamdulillah.
Ni nani huyu anasema alhamdulillah?
Allah,
Allah anasema alhamdulillah. Alhamdulillah maana yake?
sifa zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo yeye Allah anatoa sifa kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama yeye Allah ndiye Mungu wa kweli, anatoa sifa kwa Mwenyezi Mungu mwingine ambaye kumbe yeye anajua ya kwamba yeye si Mungu wa kweli. Kwa hivyo lazima atakuwa kiumbe. Tena huyu Allah anachukua sadaka anapelekea maiti. Hebu nichukulia kitabu hiki kinaitwa Ukweli Mwaminifu, ambaye ni hadithi sahihi kabisa ya huyo Allah na mtume wake. Hebu nisaidie kitabu kilicho hicho, hadithi ya 435. Inasemaje?
Hadithi ya 400.
35.
Hadithi ya 435.
Hadithi ya 435, hadithi yake sasa inasemaje?
Inasema hivi 435 hadithi yake.
Ndiyo.
Nimefika mahali hapo 435
Hadithi ya 435, muda mchache.
inasema hivi katika 435 hadithi yake.
Inasemaje?
Inasema hivi, toweni sadaka kwa maiti wenu,
Ndiyo. Toeni sadaka kwa maiti wenu, kwa hakika huyo ambaye ni Allah.
kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake
Sasa huyu Allah pamoja na malaika zake.
wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti.
Ndiyo. Kumbe huyu Allah ana wakati Waislamu anapotoa sadaka kwa maiti, si watu walio hai, maiti. Uelewe kwanza hiyo anuali. Anuali kwanza uelewe ya kwamba mnapotoa sadaka nyinyi za maiti, Allah anachukua hizo sadaka na anachukua wakiwa na malaika zake wanapelekea maiti. Sasa ukuja uniambie huyu Mungu gani wa kweli anayechukua sadaka anapelekea maiti? Hiyo ni kitabu, kuja useme anganainai anganainai. Hiyo ni ukweli ya kwamba Mungu huyu wenu yeye anachukua sadaka anapelekea maiti. Na kwa sababu mimi nikimwangalia hiyo hali ya kuchukua sadaka kupelekea maiti, ninaenda kule kule kwa mtume wake ule anaitwa Muhammad. Maana kuna siku alimchukua akampeleka huko kwake. Waislamu mnaita safari ya Miraji. Huyu Muhammad anasema wakati alipofika huko kwa Allah alipata viumbe wanakula watu. Sasa wewe hebu nichukulie hii hadithi ya tatu na ya nne, ukurasa wa 51, hadithi ya 831.
Inasema hivi,
Huyu Allah wakati anapochukua sadaka anapelekea maiti. Muhammad na yeye akapelekwa na huyo Allah akapelekwa mpaka kwake. Alafu akaambiwaje? Hebu soma.
nilipochukuliwa safari ya Miiraji,
Wakati Muhammad alipochukuliwa katika safari ya Miraji, nikawapitia
nikawapitia nikawaona watu Nikawaona watu wana makucha ya shaba
Nikawaona watu wana makucha ya shaba
wakijikwaruza nyuso zao
wakijikwaruza nyuso zao.
na vifua vyao.
Ndiyo.
Nikasema, ewe Jibril, nani hawa?
Nikasemaje? Wewe Jibrili, hawa ni akina nani?
Akasema, hao ndio wale ambao wanakula nyama za watu.
Akasemaje? Nini? Nani? Hey. Kwa hivyo Allah huko kwake sasa, kumbe huko kwake Allah huyu ana viumbe ambaye wanakula watu. Sasa mnakuja mniambie Mungu wa kweli tukienda kwake tena tena kutupea uzima, tunaenda kukua msosi. Kwanza wewe utakuliwa wewe Anuari. Wewe utakuliwa siku hiyo, utaona maneno. Na ndio mimi nawaambia epukaneni na huyu Mungu. Maana kama ana viumbe wanakula watu. Huko kwake ana viumbe wanakula watu. Hiyo ndiyo hoja ya kwamba mimi nasimama kidete nikisema huyu kabisa hawezi akawa Mungu wa kweli. Kwanza, kitu ya kwanza katika ubaji wake. Ubaji wake kwanza haelewi ati aliumba kwa siku gani. Anadai aliumba na hajui aliumba kwa siku ngapi. Mara amesema siku 6, mara amesema siku 8. Unaona eh? Tena majina yake. Waislamu anasema, hebu nichukulie hii hadithi hii inaitwa Lulu al-Marjani. Hadithi ya 1714. Anasema ako na majina 99, yani 100 kasoro moja. Ndio Mungu wa Waislamu ana majina hayo, 99 names. Na katika hiyo majina 99 names, hana jina linaitwa Yehova, hana jina linaitwa Yahweh, hana jina hata linaitwa Allah hapo. Unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Allah, Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini unapokuwa na Mwenyezi Mungu feki, bado ataitwa tu Allah tu. Sasa kitu ambaye nataka niangalie, hebu soma hiyo hadithi ya 1714.
Hadithi 1714
1714 inasemaje?
inasema hivi, katika 1714 hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah ana majina 99, 100 isipokuwa moja,
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Kwa hivyo Allah yeye ana majina ngapi?
99.
Sasa hii majina 99 ya Allah. Sasa mimi hata hapa nataka Mungu niambie, Allah wenu ni Muhammadi ama si Muhammadi? Kwa sababu nikiangalia majina ya Allah ndiyo yale majina bado ya Muhammadi. Majina ya Allah. Muhammad anaitwa hiyo majina tu. Hebu niangalie ukurasa huo, Ukweli Mwaminifu ya 3 na 4, ukurasa wa 305, ukurasa wa 305. Hata Muhammad ana majina amepewa, na hiyo majina ya Mungu wa Waislamu ndio wanagawa na Muhammad. Unaona, Muhammad anaitwa kama Allah. Sasa mtu ambie Muhammad ndiye Allah wenu ama namna gani? Mimi naangalia kulingana vile naona ni kama Mungu wenu ndiye Muhammad. Mimi naona hivyo. Ni kabisa ni hivyo. Hebu soma usikie.
Inasema yeye ndiye Bwana wetu Muhammadi,
Ndio. Huyo ndiye Bwana wetu nani?
Muhammadi, Ahmadi.
Soma majina yake. Soma huko juu.
Juu inasema hivi majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Majina ya Muhammad. Kwa hivyo hapo unasoma majina ya nani?
ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna majina ya benye nimefanya, nimeweka rangi hapo. Sasa yasome.
Inasema hivi, tunaanza haqu, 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 qawiyi, Jabar, Aziz
Inasemaje? Ati Ari ndio. Ndio. Aha. Sasa wewe utakuja uniambie Arijabar,
Majina nani?
ya Muhammad.
hiyo ni majina ya Muhammad.
Hakuna majina kama hayo.
Haya, ndio hii mpe. Ninamwambia tumekuja kuwanusuru. Weka hapo. Hiyo ndio majina ya Muhammad ya si ati ya kwamba ni ya mtu mwingine, ni ya Muhammad, pita hapo ndani. Sinaona leo tumeleta elimu mpya.
Naam.
Hiyo ni mpya, hawezi jua. Soma hiyo majina uniambie kama kwa wala hakuna.
Inasema hivi katika majina za Allah,
Ni Muhammad Onyango.
Ndio.
huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim.
Hiyo majina yenye tumesoma pale, Aziz, Aljabar, unaona Alhaq, hiyo majina yote iko hapo ni ya Allah na bado ni ya Muhammad.
Tunaenda hivi katika Allah anaitwa Al-Aziz,
Ndio naomba Paulo katika ile majina, Al-Aziz Siara anaitwa hivyo.
ndiyo ndiyo kabisa, kwa Muhammadi.
Alafu Al-Haq anaitwa hivyo hivyo. Al-Jabbar anaitwa hivyo hivyo. Na hiyo majina iko kwa nani? Sasa nyinyi mtuambie leo Waislamu, haya majina ya Muhammad ambaye ndiye anaitwa hivyo, inawezekana nyinyi mnaitaka Muhammad Allah? Inawezekana? Na ndio tunaangalia sifa zake, tunaona ni sifa za kiumbe. Mara anasema anajaa. Mara anasema ako na njaa katika hadithi hiyo hiyo ya 3 na 4 ukurasa wa 85 anasema mimi niko na njaa, munilishe. Sasa Mungu ambaye ako na njaa tena mnamulisha inakuaje? Mwekee hapo vizuri vizuri kabisa hapo. Niko na dakika ngapi?
Dakika zimeisha.
Haya.
Zimeisha. Naam.
Ungeniambia mapema lakini haisuki. Maana ningekuwa nimejipanga. Sasa umenisukukia tu.
Enda dakika 15.
Haya.
Tunakupatia.
Kwanza kitu ya kwanza nafikiri kila mmoja ambaye amesikiliza Anwari, nafikiri umeaibika. Na kitu ambaye kimefanya uaibike ni ya kwamba kitabu hiki ambacho kinaitwa Ukweli Mwaminifu, hiki kitabu nafikiri ya kwamba kila msomi wa Kiislamu ambaye ni msomi wa kweli mwenye anakataa kitabu hiki anajulikana ya kwamba ni mtu asiyesoma. Na baada ya Anwari kulemewa na hoja, imebidi ukatae kitabu ambacho ni cha kweli. Na sasa hivi tuko karibu na vitabu mahali zinauzwa. Kitabu hiki ni cha Waislamu. Mimi uniambie twende na wewe kwa duka hapa nje ya Waislamu ambapo utanunua kitabu hiki na tena unakitumia kwa mkutano wako. Sasa kwa nini ukikataa wakati ambapo umepata majina ya Allah wanagawana na Muhammadi? Imekulemea hiyo hoja. Sasa baada ya hoja kukulemea, ikabidi sasa msitu wa kujificha ni kukataa kitabu. Naomba wewe shehe ambao naona kama kidogo umesoma, naomba ushike hizi vitabu. Hizo vitabu ni genuine. Hizo vitabu kwanza zinabeba hadithi kudus, yaani hadithi ambazo hazijaandikwa kwenye Qur'ani, lakini ni za Allah mwenyewe. Wewe unasema nini? Tena huyu Allah wenu ni Muhammadi. Kwa nini ukisoma hapa ndani Muhammadi anaitwa majina ya Allah? Sasa toka hapo nione, toka hapo. Si usikatae kitabu, tetea kitabu maana ni cha kweli, hicho kitabu kiko hapo. Hey, sasa we angalia hapo, fanya vitu fulani hapo. Lakini kuna vitu zingine ambazo nataka nisome hapo ndani bado. Bado kinyang'anyiro kinaenda, lakini kabla sijaenda huko ninakuanzia kwenye ulianzia kwenye Qur'ani, ukaambia msomaji wako Qur'ani moja moja. Naye akasoma maelezo ati ni Qur'ani. Kwa kweli hiyo ni Qur'ani ulisoma ama ulisoma maelezo? Kwa nini hukusema Qur'ani moja moja maelezo? Kwa nini? Ulisoma maelezo, hakuna Qur'ani moja moja inasema hivyo. Ni maelezo hiyo haya. Mbona mnadanganya Waislamu kama jua linawaka? Sasa kitu ambaye na mimi nataka nikusomee hiyo maelezo uliyosoma. Si ulisoma maelezo ya Qur'ani moja moja, na mimi nasoma maelezo ya Qur'ani 780. Soma sasa tusikie.
Qur'ani 7.
Hata hakuna mwingine anaitwa Allah, hakuna. Mimi nakuonyesha mwanamke anaitwa Allah, nakuonyesha ndani ya Qur'ani. Sikiliza hapo.
Qur'ani 780
Ndio huyo mwanamke hapo anaitwa Allah. Soma hapo, soma maelezo yenye alisoma.
inasema hivi: na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu ni hao Makuraishi na Waarabu wenzi wao waliokuwa wakiabudu masanamu wakiwaitakidi kuwa ni waungu wanawake, ima wake zake Mwenyezi Mungu na watoto wake.
Nini? Tuende. Ni hao Makureshi? Ndio. Nani? Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Walichukua jina la Mwenyezi Mungu
Walichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah.
la Allah,
Tuendelee. Hey.
yani Mwenyezi Mungu,
Yani maliza. Nani?
wakampa sanamu lao la kike
Nani? Kumbe kuna sanamu la kike linaitwaje hapo?
Allah.
Sasa hii Qur'ani na hiyo umesoma. Sasa gani tufuate sasa? Huyu ni mwanamke anaitwa Allah. Hey, jina Allah haliwezi likaita mtu mwingine. Ndio huyo mwanamke nimekuonyesha hapa. Anaitwa Allah. Ama ndio Allah wenu? Alafu akaja akajitetea ati ya kwamba oh, si unajua sasa wewe kile ambao umefanya Muhammad hawezi akaitwa hivyo. Sio mimi nimesema, ni vitabu za Muhammad zimesema, sio mimi. Alafu ukakuja ukasema hapana, Allah ameumba mwanadamu. Tena ukasema ameumba mwanadamu, amesema kwa udongo. Si ni kweli?
Ndiyo
Sasa nichukulie hii, kuja na hii ukatae. Unaona hii inaitwa asili ya uongofu. Hii inaongelea sababu nusuru ya aya. Kwa nini aya iliteremka? Hebu nisomee ukurasa wake wa 60 na ngapi? Wa 185. Asili ya uongofu.
185 inasema hivi katika ukurasa wake wa
Ndio. Ndio. 57. Soma 157.
157
Ndio. Sasa utuambie huyu Allah kwani aliumba mtu kwa wewe umesema umesoma Qur'ani akasema ameumba kwa udongo. Sasa msikie, alafu nikuonyeshe kitu kingine Allah anaumba kalamu, kalamu. Nitakuonyesha sasa, soma hiyo.
aya ya 8: hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyekuumba hapo mwanzo kwa toni la maji ya manii,
Ndio. Hey. Maliza. Atakuwa tone ya nini? Maliza.
yaliyo dhalili, ukawa mtu kamili.
Ndio. Kumbe huyo tena anasema aliumba kwa tone la, na huyo alisema aliumba kwa nini?
La manii kwa udongo wenye kuvunda.
Hii dini ya Uislamu ukiona mtu wako uangalie vizuri kama wako soma. Hebu nipe kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim, Allah ameumba kalamu. Ameumba kalamu ukurasa wa 93. Ameumba kalamu hii kalamu hii Allah.
Wewe unajua kusoma Minhaji Muslim?
Shehe, sasa wacha nikuonyeshe Minhaji Muslim. Iko hapa na kusomea alafu nakupa.
Unajua kuisoma?
Unaona sasa unadugwa kabisa wewe, lazima tukubatize na wewe utakuwa mchungaji mzuri kanisani.
Ukurasa wa 93.
93.
Katika ukurasa wa 93 katika kitabu kinaitwa Minhaji Muslim ya Sheikh Abubakar Aljazair inasema hivi, katika 93 yake inasema, katika 94 inasema hivi, ni kauli ya Mtume, cha kwanza alichokiumba Allah
Ndio. Ndio. Ndio, anasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ni kauli ya Mtume. Cha kwanza alichokiumba Allah hata ni nini?
ni kalamu, ni kalamu, kalamu.
Kumbe Allah aliumba kitu ya kwanza nini? Haya, mpe huyu imamu, mpe huyu imamu hiyo ndio hiyo Minhaji Muslim. Kama inasomwa na miujiza, tumesoma na miujiza ndio hiyo. Ukurasa wa 94 soma. Alafu akaja akasema hivi katika Yohana 5:37 akasema Mungu wa kweli sauti yake haisikiki. Na msomaji wake akamsomea vizuri ya kwamba yule Mungu anayesomwa katika Yohana 5:37 anaitwa Baba. Sasa mimi naomba munielezee, Allah ni baba wenu? Ni baba yenu, utakuja upite hapo. Ya pili, andiko limesema sauti ya Mungu hamkuisikia. Si sauti ya Mungu hatukusikia. Kuna wale hawajasikia sauti ya Mungu, lakini si kusema ya kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikika. Mungu wenu ndio sauti yake hamjui, anaongea Kikamba, anaongea Kigiriama, ni vile tu mnamwekelea Kiarabu. Urogo, hamjui sauti yake, hamjui. Lakini sisi wa Kristo tunaposoma Biblia, hebu nisomee kitabu kinaitwa Petero wa pili, Petero wa pili 1:17. Mungu wetu aliongea na watu wakasikia sauti yake. Lakini kuna watu ambao wanaabiwa na Yohana sauti yake nyinyi hamjasikia.
Na wewe pia ukamsikia?
Mimi wakati huo Yohana akiwa akisikia mimi nilikuwa nimezaliwa.
Eh.
Hiyo swali gani unauliza? Unajua hiyo sema hiyo tusikie.
Petero wa pili 1:17, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo walipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Nini? Maliza. Hey. Maliza. Huyu. Hey. Maliza.
Na sauti hiyo, na sauti hiyo sisi tuliisikia.
Na sauti hiyo tulifanyaje? Tulifanyaje? Kumbe sauti ya Mungu inafanyaje?
Inasikika,
Lakini Mungu wa Waislamu sauti yake haijafanyaje?
haijawahi sikika.
Sasa maana kuna kitu yenye umekubaliana. Mungu wenu ako na watu wanakula watu huko kwake. Sasa Mungu wa kweli ana watu wanakula watu. Wewe ni msosi wa Mungu wako. Sasa kitu kingine ambaye nimezungumzia yenye Anwar haujapita hapo ndani, na ukakuja ukatetea ukasema Mungu wenu anakubali kuchukua zaka za maiti anapeleka. Alafu ukakuja ukasema hata nyinyi Mungu wenu anachukua pesa, anachukua sadaka. Sadaka ni sawa. Sasa Mungu wenu anapelekea maiti sadaka. Wapeleke wapi maiti? Maiti wanaweza peleka wapi sadaka? Mungu wenu tena, huyu Mungu wenu anasali. Umewahi jua Mungu wenu anasali, anafanya ibada? Leo nakuonyesha Mungu wako akisali. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani tafsiri ya Barwani 33:56.
Naam, naam.
Anasali, anafanya ibada. Allahu Akbar. Mungu wenu. Allahu Akbar. Alafu hiyo ingine sijui mnasemaga nini, maana mnaongea Kiarabu mimi si.
Samia Allahu liman hamida.
Wanavuka mkono. Na kidole moja anasema ongeza moja moja.
Dakika zako tetea Ukristo. Mimi nakwambia.
Soma andiko bana. 56.
33:56 inasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, wa malaikatahu, na malaika wake, Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume.
Ndio. Unasemaje? Ndio. Hakika Allah. Ati nini? Maliza. Kumbe Allah anafanyaje? Wanafanyaje? Wanafanya nani? Kumbe Allah anamsalia nani?
Mtume.
Sasa kama Allah ni Mungu wa kweli, anasali kwa Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu anasali? Na nyinyi mnaenda kusali huko ndani mko na Allah.
Dashi. Dashi, pia swali moja. Pia swali moja.
Wewe usi mwalimu, mwalimu wako ni huyu.
Wewe una akili? Wewe una akili kweli?
Wewe
Una akili kweli?
si ndio hiyo andiko? Sio mimi nasema.
Kuna kuswali, umesema Mungu ana swali, anasema Allahu Akbar,
Mwalimu atuongezee dakika.
Soma hiyo kusali.
Si Allah Akbar hakuna, anaongezea.
Allahu Akbar. Sasa hii
Maana yake ni kusali nini?
Unaongezea.
sasa ngoja
Kusali mnasali nini?
Usiongezee.
ngoja ngoja ngoja. Hapo kama wewe ni pasta ukweli,
Usiongezee aya.
Naam.
wewe ni pasta mkorofi.
Ah, si mkorofi.
Na iko Pasta Mkorofi, subiri.
Sasa no, wacha nikwambie, na kitabu cha pasta mkorofi kipo.
Naam.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa hivi unaanza kuhubiri ya kuambia watu Mungu wenyu anaswali.
Kusali ni nini?
Swali ni ibada.
Tutakufundisha hiyo.
Kusali. Haya basi tutangoja mwalimu wangu anifundishe.
Utafundishwa. Utafundishwa.
Atanifundisha. Ndio tumekuja.
Sasa utafundishwa neno la kuswali.
Si ndio nimekuja? Sasa nimekuja sasa Anwari una kibarua.
Kibarua yenye utanifundisha na usikuja kupita pita hivyo.
Hapa ni kumswalia.
Unafanya hivi.
Muhammad anaswalia.
Anaswalia nani?
Muhammad anaswaliwa
Anaswaliwa.
Na nani?
na Mwenyezi Mungu na malaika wake.
Tutakufundisha hiyo sasa.
Oh, sawa. Sawa, utanifundisha hiyo.
Utafundishwa maana yake. Utafundishwa maana yake.
Utanifundisha hiyo.
Tunakufundisha maana yake.
Sasa na kuongeza dose. Na kuongeza dosi bado kidogo. 32:4 Qur'an. Hiyo sasa inaitwa kachumbari. Tena si kusali tu peke yake. Tena anawaombea nyinyi. Nyinyi mnaombewa na yeye Mungu wenu. Sasa anawaombea kwa 32:4 Qur'an.
32:4 inasema hivi katika 32,
Soma. Alafu nikuonyeshe sasa Mungu wa kweli. Tena wewe Mungu wako wa kweli umekubali ni wa Biblia. Si umesema hivyo? Si ulitoa 5:37 Anuari. Ukasema ndio huyu Mungu wa kweli, sauti yake haijasikika. Tena useme tena si wa kweli. Uonekane unafiki wako. Watu si hao wamekusikiliza. Ukisema Mungu wa Biblia ni wa kweli, sasa kuja ugeuke useme si wa kweli, tukuone unafiki.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Some. Ndio. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Ndio. Twende. Safi.
Nyinyi hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu
Maliza. Isipokuwa hawa hawana muombezi isipokuwa nani?
Allah.
Sasa hiyo pinga nayo. Nyinyi hamuna muombezi.
Ubaya wako, shubaha zako ni nyingi.
Haya sasa tunaingia sasa sehemu ya pili sasa.
Usitengeze, tasitengeze sasa hivyo.
Mungu wa Biblia hakuna mjadala, mtu ambaye hajui Mungu wa Biblia. Sasa Mungu wa Biblia anaongea kwa mifano, ingine mifano. Na watu ambao si wa Kristo hawajui mifano. Utasikia huyu akianza kutumia vitu zingine hajui. Kwa nini? 12:10 Hosea. Hiyo nitakuwa nimekuua kifo cha mende na nimekuzika kaburi ya sahau. Sasa nimekufungulia mpaka kuja sasa uongee vitu ambavyo hujui, maana Biblia haisomwi hivyo. Soma hiyo.
12:10 inasema hivi katika 12:10, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maoni, na kwa watumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Nimenena na hao manabii. Twende. Nimefanyaje? Kumbe Mungu wa Biblia ametumia nini?
Mifano.
Kama mifano ya Biblia kama hautajua, utaanza kusoma hivi hivi ukigeuza. Sasa Mungu wa Biblia ni wa kweli kabisa, wala hakuna mjadala, maana yeye anasema 10:10 Yeremia ni wa kweli.
Inasema hivi,
Tena nakutolea andiko akisema mimi ndio nimeumba nyinyi nyote mko hapa. Kuna mtu ameubwa na mwingine. Mungu wa Qur'ani hajaumba mtu yote hapa. Nitatoa andiko sahihi. Mungu ameumba ni wa Biblia kabisa. Na Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba, si yeye. Soma andiko.
bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli, wa kweli.
Ni nani? Ni nani? Kumbe Bwana ndiye Mungu wa Biblia, ndiye Mungu wa kweli. Sawa eh?
Ndiyo.
Sasa tunauliza kwa sababu gani ni wa kweli? 27:5 Yeremia.
27:5 kitabu ni cha Yeremia.
Yeremia. Soma.
Biblia inasema hivi, mimi mimi nimeumba dunia hii na wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, nimeumba.
Ndiyo. Mimi. Ndio. Twende. Ndio. Ndio. Kwa hivyo mimi ndio mimi ndio Mungu wa Biblia ndio ameumba kabisa kila kitu, kila kitu yote ambayo iko duniani.
Nimeumba.
Mungu wa Biblia ndiye ameumba. Huyu Mungu wa Qur'ani amekuja kuchukua zile Mungu wa Biblia alisema kitabo, akaja akachukua akaweka hapa. Na ndio anasema hapa ndani ya Qur'ani ati hizo vitu zote ziko kwenye Qur'ani, ziko kwa Biblia. Anasema hivi. Haya yote mnayoambiwa humu yako kwa vitabu zilizotangulia. Sasa kama yako kwa vitabu zilizotangulia, sasa yeye aliandika nini? Na ziko. Unajua kuna kitu ambayo unaweza uliza kwa ati hii yote iko hapa kwenye Qur'ani, iko kwa vitabu zilizotangulia. Sasa kama iko, sasa hii ni ya nini? Na iko. Si unaona? Sasa ndio tunasema Mungu wa Qur'ani si Mungu wa kweli, lakini Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli, ni muumbaji.
Kivipi?
Tena ako hai.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Si amesema? Si ameumba?
Amalize tu dakika zako
Tena Mungu wa Biblia ukimuuliza Adamu alikuwa na miaka ngapi? Anasema ngapi? Uliza huyu uone kama atasema. Nuhu alikuwa na miaka ngapi? Atasema yule. Uliza huyu. Asemi.
Na Qur'an?
Si Qurani. Si ni Qurani hii inasema. Mungu wa Qurani hajui Adamu ni wa miaka ngapi. Hajui mke wa Adamu ni nani.
maliza dakika zako.
Si nyinyi mnasema.
Amaliza dakika zake.
Mimi najua kuna kitu ninafurahia kama vile tutabatiza Anuari. Unaona Anuari amedanganya watu wengi. Lakini hao wote amedanganya, anakuja kupiga.
Wewe subiri kitabu chako.
Huyu huyu. Huyu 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 tu bado. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunaingia, unajua kuna vitu zingine nimeona, wacha ni panguse, ni wachane nazo, maana nimeona vitu zingine ambayo si mzuri.
Naam.
Sasa
Useme tu kul jaa al-haq wa zahaqa al-batil.
mwalimu wangu mimi
Sema tu, nataka kuislimu, sema, ambia watu nataka kuislimu.
hapana, mimi naona nipime dawa.
Ikija batili inaondoka.
Unaweza kuweka dosi mingi. Sasa hebu nipe 43:11 Isaya tumalizie hapa.
11 Isaya.
43:11, kitabu ni cha Isaya, Alkitabu Almuqaddas.
Ndio. Ndio.
Biblia Takatifu inasema hivi katika aya yake ya 11,
Aha. 45 nafikiri 45 45 23.
45:23,
Nafikiri kuna andiko natafuta hapo, anasema hakuna mwingine isipokuwa mimi.
kwa nafsi yangu nimeapa neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utapaa.
Ndio. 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 Twende 23.
23 hiyo.
Ndio.
24, mmoja aniambia kwa Bwana peke.
24. 25.
25 nasema katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka.
Ndio. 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 Ndio.
Naam, inaisha hivyo mwalimu.
Aya 10, nipe 25.
Dakika zako zimeisha.
Zake imeisha.
25
Wewe uliongeza 5:20 waraka wa kwanza wa Yohana.
Nimekuongeza tano. Nimekuongeza dakika 4.
Ulikuongezewa dakika 4.
Oh, umeniongezea eh? Asante.
5:20
Umeongea 20 minutes.
Nashukuru, achana nayo. Achana nayo, acha ifike hapo.
Haya. Bado mimi nitasema Sheikh Anwar.
Naam.
Kuwekelea kwa mgogo zimekuwa mzito, zimekushida. Kwanza umekubali hiki kitabu ukikatai, lakini kwa sababu kimeandikwa bila mpokezi ndio umekataa. Na yale ambayo yako hapa ndani yanazungumzia yale yaliyoteremka kwenye Qur'ani ambayo inaitwa sababu nusuru ya kuteremka kwa hiyo aya. Kwa hivyo inaelezewa kile ile aya vile imeteremka na kwa nini ikateremka, ndio hiyo Qur'ani na ndio hiyo hadithi yake.
Hakuna sababu nyingine.
Sasa kitu ambaye nimegundua vile nilivyosema, yani ile shimo ambaye nilikuachia bado ulikuja ukaingia. Nikakwambia Biblia imetumia mifano, na mtu kama Anwari hataelewa mifano. Kwa mfano Anwari ulisoma 2:16 Hosea, ikasema Ashi na ikasema Bali. Unaweza ukaniambia Bali ni mfano wa nini? Unaweza ukaniambia Ashi ni mfano wa nini? Kwa sababu haujui hiyo.
Hakuna ashi.
Hebu nipe hiyo.
Ishi. Haitwi ashi.
Hiyo ishi. Hebu nisaidie 2:16 ya hiyo Hosea.
Kama hujui jina yenyewe sasa unatamka vibaya.
Hii ishi na Bali ni mfano wa nini? Ama wewe unasoma tu hivyo? Biblia jua ya kwamba imetumia mifano. Hebu soma andiko hiyo.
2:16, kitabu ni cha Hosea.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 2:16, tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, bali maana yake Bwana wangu, ishi maana yake mume wangu.
Inasemaje? Ndiyo. Haya, soma fafanuzi yake. Bali maana yake Bwana wangu. Ishi maana yake mume wangu.
Zamani za kale Waisraeli walitumia neno bali
Zamani za kale Waisraeli walitumia neno bali
badala ya neno mume.
badala ya neno mume.
Kisha wanatoa andiko Nyakati wa Kwanza 8:33, bali lilikuwa pia jina la Mungu wa uongo wa Wakanani.
Twende bali. Ndiyo. Maliza.
Lakini Waisraeli hawakudhani kama walimwabudu Mungu wa uongo kama walimuita mume, bali baadaye, lakini walikatazwa kumuita mume, hivyo kwa sababu ya hatari ya kufuru,
Lakini Waisraeli ndiyo. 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 Bali baadaye ndiyo. Ndiyo. Hivyo ndiyo. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya hatari ya kufanyaje?
ya kukufuru.
Ya kukufuru. Ndiyo Mungu amekataa hayo majina. Sasa kitu kingine ambaye nimegundua kwa Anwari, amekosa kuelewa ya kwamba Mungu wakati anapotumia jina mke wangu, yeye anasema ya kwamba Mungu wenu anajua ako na mke. Maana yake nini? 54 Isaya, piga hiyo fafanuzi hiyo hiyo tu Biblia. Ya kwamba mke, wakati Mungu anatumia mke, anafananisha kanisa. Kanisa ndilo anifananisha na mke, na wewe unangojea awe na mke kama ule ako na skati. Tunaona itakuwa shida sana kusoma Biblia. Asoma hiyo.
54 nasema
Alafu niingie kwa hiyo ala, maana mimi Mungu wa Yehova sina shida na yeye. Twende vitu.
kadiri ya Paulo mtume, mfano huo
Ndiyo. Ndiyo.
unauelekea kanisa, kanisa
Unaelekea nini? Kumbe wakati Mungu anapotumia jina mke ni mfano wa nini?
wa kanisa, eti ni bibi.
Lakini Anwari anasema ni nini? Ni bibi, ni mwanamke tu. Unaona eh? Sasa kuna kitu ambaye nataka nikufundishe Anwari, kwa sababu ya Allah kuwa si Mungu wa kweli, ya kwamba ako na watu ambao wanakula watu. Ukasema kusengenya ndio kula watu. Kwa hivyo Mungu huko kwenu mnapoenda jana, huko ambapo mnaenda paradiso yenu, Mungu wenu ameweka watu kule wa kusengenya. Kama kusengenya ndio kula watu, basi Mungu wenu ako na watu ameweka wa kusengenya huko mnaenda. Unaona eh? Sasa hii kitu ambaye kwa sababu wako na watu ambao wanasengenya, Wacha nikuonyeshe mahali ya mwisho yake, mahali ataenda sasa, na nikuonyeshe vitu kadhaa wa kadhaa. Hebu nisome kitabu kiko hapa cha Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 433. Sikiliza sasa. Inasema hivi, waovu wataendelea kutupwa jehanamu mpaka wakamalizika, na jehanamu iseme kuna wengine, itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu, sasa Mungu wenu sasa ataweka guu lake katika jehanamu. Kwa hivyo jehanamu imewekewa mwenye atafanya jehanamu itosheke, ya kwamba imetosheka, imetosheka, ni Mungu wenu ndiye atakuwa wa mwisho kabisa kuingia jehanamu. Kwa hivyo mwisho wa Mungu wenu huyo wako na watu wanakula watu jikoni, jehanamu kabisa.
Sasa Mungu kuweka mguu wake anakuwekea wewe mara ya mwisho hivi uchomeke kabisa.
Wewe ni mwenyekiti bwana.
Yalla.
Wasimamishe dakika zetu.
Maliza maliza wewe.
Unajua uzuri, naona mnaelewa.
Utaelewa, maliza. Utaelewa.
Ukiona mwenyekiti anaumia hivyo, naona inaeleweka. Tena huyu Mungu ni mgonjwa. Mungu wenu ni mgonjwa kabisa. Amegojeka wapi? Wakati mmoja macho ya Allah yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumuona, na kwamba mwenye sini Qurani, Qurani
Kitabu gani unasoma? Utaje kitabu. Qur'ani
Mwalimu leta tusome.
tafsiri ya Mayunga.
Ayo, ukurasa wa ngapi?
Shika hapo usome hapo.
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 433. Mungu wenu ni mgonjwa macho.
Wanasema hivi.
Ndio.
Wanasema wakati umoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumuona, na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu,
Hey. Twende. Twende. Hey. Kwa ajili ya mafuriko ya nani? Ndio.
mpaka macho yake yakawa mekundu.
Hey. Ndio. Yakawa mekundu. Sasa kwa nini? Sasa mimi nataka nikuonyeshe sasa kiumbe huyu ambaye anaitwa Allah ni kiumbe fulani.
Wanapana kitabu inaitwa Almilali wa Nihal, juzu ya kwanza, ukurasa wa 141.
Ndio. Basi huyo ni Allah, ni mgonjwa macho na tena analia. Sasa enda katika ukurasa wa 850. Sasa nimuonyeshe kwanza Allah hana nini ya kiume ama ya kike. Tena aliruka kwa fence. Aliporuka kwa fence.
Subhanallah.
Sijui kwa ikavunuka. Sikiliza, anaitwa Jalali. Soma hiyo usikie.
Inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Huyo ni Onyango. Na ameruka kwa ukuta, sio Mungu.
Asoma hiyo. Ehe.
inasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam limemkasirisha sana hilo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mara moja akamtuma Ali ibn Abi Talib kwenda kumuua Juraiha.
Ndio. Kumuua Juraiha.
Ali akaenda akiwa na upanga.
Ali akaenda akiwa na upanga.
Juraiha alikuwa katika jengo lililozungushiwa ukuta.
Hey. Ndio.
Ali akigonga mlango, Juraiha akafungua mlango, akauona uso wa Ali umejaa ghadhabu.
Safi. Ndio. Ehe.
Haraka akafunga mlango, akarudi mbio.
Ndio. Ndio.
Na Ali alipoona hivyo akaruka ukuta akaingia ndani.
Hey. Ndio. Ndio.
Juraiha akaukwea mti wa mtende, na Ali naye akaukwea akaingia ndani.
Ehe. Nani anaye? Ndio.
Juraiha akajitupa chini na nguo ikamvuka, akabaki uchi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hapo akaonekana hana uchi.
Ndio. Ndio.
Akaonekana hana uchi wa kiume wala wa kike.
Au kumbe ameruka nguo ikatoka.
Naam,
Akaonekana hana uchi wa kiume ama wa kike.
wala wa kike.
Ateremka.
Kisha Ali akashuka na kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ali akashuka. Hey.
Alipofika kwa Mtume akasema, ninamuapa ambaye amekuleta kwa haki, huyo
Akasemaje? Hey. Nani? Hata mwenye amekuleta kwa haki huyo nani?
Juraiha hana uchi wa kiume wala wa kike.
Hey. Wa? Ehe. Kwa hivyo yule ambaye alimleta mtume kwa haki ni nani?
Juraiha
Aliruka nguo ikafanyaje?
ikafunuka.
Pita hapo.
Ilete sasa. Leta leta hiyo.
Pita hapo, mpe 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 mpe.
Usifunge.
Ndio hiyo ukurasa wa 850.
Ukurasa wa ngapi?
Ndio hiyo aliruka kwa geti akaonekana uchi wa. Sasa mimi nataka niwaambie ukweli ndugu zangu.
Nataka kusilimu eh?
Dunia inaisha. Na mkiendelea kumfuata huyu Mungu wa Qur'an mtaagamia. Na mtaagamia pamoja na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona hata yeye anaenda motoni.
Mungu mwenyewe.
Si ndio? Si tumeona ameingia kwa jehanamu. Sasa Mungu wa Biblia ndiye atamuweka huyo jehanamu. Kwa nini? Nisaidie Qur'ani 2:102 alafu nikuonyeshe vile atawekwa jehanamu.
Dakika zako zimeisha.
Muda wako imeisha, sawa.
Simeisha.
Dakika 10.
Haya.
Nyinyi naona kama mna sijui kuna mtu mwingine ananiangalilia ama ninyi mnaangalia, maana mimi
Dakika 10 imeisha.
Imeisha hiyo.
naona mnaongezea hule, nyinyi mnanimbana, lakini hakuna shida, si tuko kwenu.
Usilie sana.
Haya, Anwar. Hapa saa 11 kamili.
We, hebu Onyango weka hiyo uone kama ano waliata enda dakika 15 ama 20.
Pia live na kamera.
Mtege hapo.
Haya, sasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku zote ukiwa Churchill wa kuchekesha, hufai kuwa mhubiri wa kuhubiri dini. We ndacha, tulikuomba tu aya moja. Mungu wa Biblia ni Mungu wa haki. Umeshindwa. Leo yote unaongea mengi una